Learn something. Unataka nini kwa maisha yako? Kwa majina naitwa Peter, mlisikia. Ukisikia Kiswahili yangu inakaa kama wale Waturkana na Wamasai wako nyumbani. Unajua Kiswahili hawezi kujua kama mjakuja town. Yeah? I think hata Wakambas wengine huko chini wajui, si ndio? Natoka kutoka South Sudan, lakini nchi yangu ya pili ni Kenya. Praise God. Nimekaa miaka 25. Na nakuambia wengine wamekaa miaka 30 lakini wajui Kiswahili afadhali mimi. Mimi nang'ang'ana na Kiswahili. Si ndio mnasikia? Good. So I'm very happy to be here. Nafurahi kuwa nyumba za Mungu na nimefurahi kuona mwenzangu, niliona kina mwalimu na wengine hapa. Nimefurahi kuona hawa wote. And I'm happy. Naona watu wako na energetic. People have praised God so much today. And mpaka saa hizi inapenda kuendelea. Lakini because of distance, tutakuwa na the third session right now. You know, when he was giving example, we need God. You see, sometime wakati ingine, ilikuwa wakati ingine tulikuwa tunaenda Nairobi. Nikaingia kwa gari ingine, akaingia kwa gari ingine. Kupika hapa bridge, nilikuwa nafikiria hata he will give that example. Kupika hapa bridge, si unajua bridge, KDF, police wako hapa. Lazima ushuke chini uonyeshe ID, si ndio? Tukashuka wote. Hakuna nguo yake, so lazima kuwa na abiria. Akapanga line, akapea ID yake, anaona akaenda na Wakenya wengine. Sisi wote. Sasa kupita hapo neno kapita, sorry, between Ukasi, so Ukasi, at our side, so the accident that had happened, ile imetukuka at Agerbul. Agerbul. Praise God. Agerbul, there was a vehicle, he's supposed to go on journey, but he was told no, other soldiers will go. I think they were to escort an official.
Yes.
You remember?
I remember, yeah.
Then immediately, I'm sorry for that, but that was their day. IED explodes, bomb explodes. It killed almost 3 soldiers. It killed how many? 3 soldiers. And he was supposed to be a man. Hello? I know these people, they also have their God, but their time has come. But it's supposed to be among the 3. But it is the purpose of God. Even when we went, our vehicle ilikuwa imeharibika. We tried to complain. Then he said, there is purpose, a reason why we are delayed. Si ndio? So we need God in our life. Sometimes you'll wonder, unashangaa. How did it happen? Ilitendeka aje? Mungu amenisaidia. When he give that example, because you know they are in risk. I always pray for soldiers, by the way. And the people who are supposed to, there are 3 people are supposed to be paid much to four. Number 1, cook. Those people who cook, they are supposed to be paid a lot because they cook and they can spoil you. Yeah? They can poison you. But they cook very nice food na wanalipa pesa. Aya, watchmen. Wale wanakaa nje huko. You are staying there comfortably and they are paying soldiers. Soldiers. Imagine the money that they are getting are so less and they can die for you. You know, like in this country, mimi nalala macho mbili. Lakini kwa nchi yangu mimi nalala macho moja. Because at any time bullet, civilian are with gun. You can hear ng'ombe imenyang'anya hapa saa hii. And people around there wanakufa. Even before yesterday, 43 people died. Cattle rustling. Are you seeing it? So we need God in our lives. All right? So soldiers are supposed to be paid a lot. Especially like even in this area now, they are supposed to be paid a lot, a lot, because it is risk in their life. Aya, doctors. I'm not linking you out, Mwalimu. If there are teachers here, you can be paid because you teach doctors, huh? Engineers. But you have no much risks, huh? But you can be paid. I speak this good English or bad English or Kiswahili because of teachers. They become engineers because of teachers. So those people are supposed to be paid. Even doctors are supposed to be paid. When he was talking about power of writing, even the eagle, no, it is written that if you throw yourself down, angel will come and rescue you. What has been prophesied has been fulfilled in Old Testament. Bwana asifiwe.
Amen.
So utilize your time, vile alisema. In John chapter 9 verse 4, it says, as long as it is daytime, let us walk, because the night is coming.
Coming.
Usiku inakuja. Usiku inamaanisha utakufa. Na kesho utaregret. You remember the history of the rich Lazarus? Yes. So you don't regret. Wakati ukikuwa hapa Dadaab, ukitoka hapa, hao watu wa Dadaab watakumbuka. I remember going behind there. We remember him in Ifo. Praise God. He was not just there working with the organization, but he used to come and preach there. And even in Ethiopia church, he used to go and preach. Plus my brother here. Praise God. So there is purpose and reason why you are here. Sio kukuja kufanya kazi tu alafu uende. Change the life. Nikitoka kesho ninaenda South Sudan, nitakumbuka Reverend Ken aje. Let me tell you, in Kakuma, there was one of the driver. It is my time. Huh? There was one of the driver, Kenyan. Alipata mkimbizi, amepatia mabati na kuna vitu anabeba. I'll give you two example. Anaenda kama kutoka hapa mpaka Ifomen, akasalie kwa gari, akapelekea. After 6 years alienda South Sudan. Akapata ule jamaa ako na rank na atembea na askari, akasema, "We, hebu kuja hapa." Ule Mkenya alikuwa anatetemeka. "Come here, come here, my friend, how are you? Do you know me?" That guy, "I don't know." He said, "My brother, come." They went to one of the best hotel and say, "You have helped me when I was in Kakuma. My family appreciate you so much. Mvua ilikuwa inanyesha, nimesaidia ya mabati na sina pesa ya kubeba. Ulinisaidia." The guy could, can I remember? I said, "Even if you don't remember, umenisaidia. Take my card." He's a CID, military intelligence. "Take my card. In this Juba, anything touching you, mention my name. Kama wajui jina yangu, eh? Call me. I'll come." The guy was happy. He come and testify. He said, "You Sudanese, sometimes you are good and you are bad. You keep bad thing and you keep good." Even Ugandan guy say, if the same thing happened, unajua at the border, when wakati tulikuwa nakimbia, we came to Lokichokio. There was guy who was harassing refugees there. He was harassing them, even slapping them, wanaweka kwa jeli. One time alirudi South Sudan, akapata jamani askari. Akasema, "My brother, I was beaten and you put me mali ya choo na chochote. I was bite by scorpion. Nililia, you didn't, I have spared your life. Within 24 hours, leave. And to some Sudanese who are harboring this guy, I will kill you with them." Na unajua Msudi akisema hivyo atakufa. Then the guy, because it has happened, when the guy was arrested at the Lokichokio border, he was beaten. Later on akaenda akachukua bunduki akakuja akaua watu, akaua pia. So the guy was saying, "My brother, you see there are many Kenyan there." By the way, even in the ministry in South Sudan, Kenyan wanafanya kazi. Hello? Because of what they have. All right? Utilize your time well. Utilize your time what? Wisely. And it is now. Sio kesho. You need God. You need God. Sio okay? Very good. I hope you have learned some history. Yes. It is by the grace of God. The last session is about we want to confirm how many churches are here and then the prayer requests, and we conclude it. Praise God. I'm called Peter. I'm from Episcopal Church of South Sudan, Anglican Communion. All right? So I'm also here. When Archbishop came to Garissa, Ole Sapit, I went there. I enjoyed the privilege and the grace of God. Archbishop Sapit ako mbele na niko na propose hapa na hiyo inasemaje Syrian, eh? All right, because of God I am here. Praise God. You see now, you need God. So when Garissa Diocese had an event, a prayer, they can call me because I'm from a Anglican. And we should not be held by our doctrine. All right? Good. So we want to start it with the churches. How many people came from Hagadera? Okay, I think permission was asked. Our reference, Sister Ruth, she's not coming and she's unwell, mgonjwa.
DYC, Dadaab International Worshiping Center, raise your hand, stand up, amuka. Can we clap for them? Any prayer request? Okay. Ingine hapo na prayer request.
Yeah, praise God. Bwana Yesu asifiwe. Niko na furaha sana. Tunahitaji Mungu, sio? Yeah, we need God. My name is Joseph Goge. I'm born again. I love Jesus. And I give glory to him for giving me a life. This life for free. And it is so worthy. So, as the Dadaab International Worship Center, we are together in prayers, and we much, much greetings from the church back. They have greeted you so much, and I have come to be together with you. So the prayer request that we have is the year 2025, we have a calendar of events that we would wish that God be with us, walk with us. In fact, the theme for this year for the church this time is that with God, when you are with God, mbele iko sawa. When we are with God this year, God will go with us ahead of us even ahead. So the second prayer request is that we are expanding the church and also raising the roof. We thank God that we are able to do the first phase. Ya kwanza imekamilika kwa neema ya Mungu. Sasa ni ukuta ndio tunaweka. So we ask God to provide for resources so that tumalizie nyumba yake apate utukufu. Thank you so much and may God bless you so, so much.
Thank you. Can you clap for Joseph? You see, when you are with God, the angel, vile pastor alisema, the angel who is ahead of you, akiona shida nyuma, anarudi. Yes. So it's ahead of you. When you are with God, God will be ahead of you. Ukikuwa na Mungu, Mungu atakuwa mbele yako. We don't know what is our future is, si ndio? Unajua kesho? Nini itendeka kesho? Wewe hujui, si ndio? Lakini ukikuwa na Mungu, Mungu anajua na atashughulia mambo yake kesho. Thank you. AP Church Dadaab.
Kujeni hapa muonekane.
Wasimame, wasimame, wasimame. Ukujeni hapa.
Najua huyu mumemjua sana. Bwana asifiwe. Yule mumemjua sana, kila mtu atasema jina na atasema anakuaga wapi.
Abudu wapi?
Yes, tunaanzia huko. Atasema ni wapi anafanya huduma.
Bwana asifiwe. Naitwa Muyesu Henry. Niko chini ya Mchungaji Ruben na Mchungaji Reverend Ken katika AP Community Church. Mimi ni coordinator wa youth, lakini nimetoka sasa hivi nimepromotiwa kwa wazee. Bwana asifiwe. Pata promotion this year, last year maombi Pastor Jal aliniombea, nilioa, nilikuwa na harusi ya kufana sana. Mungu awabariki sana. Wale tulikuwa Ethiopian Church waliomba na mimi nisema nikakuwa na harusi ya kufana sana. Na mama pia. Bwana asifiwe. Niko kwa wazee saa hii, ni secretary wa wazee kwa church na coordinate praise and worship team. Mungu awabariki sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Agnes Nyambu. Nimeokoka na mpenda Kristo na hudumu chini ya Reverend Bwana Yesu.
Huyo ni mwalimu wa Sunday School na pia she is our IT. Ndiye anatucoordinatea mambo ya IT na amebarikiwa na Mungu. Na pia ni youth chair, assistant chair. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina ni Elijah Mweni, Yesu ni Bwana. Mimi ni mtoto chini ya Reverend Kennedy. Amen.
Huyo ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. He is one of our youth pastor, ni wachungaji ambao ninaendelea kuequip. Kesho atakuja kuguruma hapa pia kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hivyo wote ni tunafanya nao
Thank you. Unaweza kukaa. Piga makofi.
Na mimi nadhani lakini manake si assume mnanijua. Naitwa Kennedy Mwangi Musyoka. Mama yangu ni Mkikuyu, baba yangu ni Mkamba. Na ninajua Kikamba na ninajua Gikuyu na najua Kizungu na Kiswahili na pia najaribu Kijaluo kidogo na Kiluhya ninasoma soma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Na zaidi ninajua ya mbinguni rakatabashandakazia. So I thank God for this day. Sisi pale Dadaab P Church we have a project ambayo iko second phase na I call you all VIP. Nisalimie jirani, msalimie na mkono, mwambie jirani, wewe ni mgeni wa heshima. Tarehe 9 mwezi wa 3 umekaribishwa na Pastor Ken, ulete mabati, simiti na pesa ya fundi na utabarikiwa. Unajua, si unasikia umealikwa kwa kanisa na Mungu amekusikia na amekuona, atakusaidia uwe na pesa na utuletee. Sawa sawa. God bless you. So that is one phase 2 of our pastors na of our pastors accommodation unit. Tutakuwa na hiyo tuna giving ya phase 2. Kwa hivyo hiyo ni our prayer request. Alafu then we have a women conference ambayo ndio one our first event katika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. We have that first event ambayo tuko nayo na tutaiweka mikononi mwa Bwana. Ni next week, kwa hivyo tutaiombea. Bwana Yesu asifiwe. Alafu then tunaambia Bwana kwa ajili ya barabara. Hiyo kitu iko kwa moyo wangu. Bwana asifiwe. Ilipitishwa mwaka huu barabara ya Dadaab to Liboi inajengwa. Kwa hivyo lazima tu claim, haitakuwa postponed. Amen. That is our prayer. Na hapo kukiwa na lami tutakuwa na baraka kubwa. Amen. So that is our prayer. And another prayer for me, for our church, we have a cry and this is our prayer item. Watu ambao hawajaokoka wa Dadaab waokoke na wakuje kanisani. Unajua saa zingine hiyo inasikikaga ni kama sio prayer item. Watu wamezoea tunanunua instrument, tunafanya hii, tunafanya hii, but the most important one, it is the Great Commission. Amen. Kwa hivyo mimi tuko na hiyo ombi ya kwamba wale watu wako Dadaab waokoke, wafikiwe na Mungu, manake wengine hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Halafu tena tuko na ombi lingine kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. We have a prayer and this is our prayer. Mimi nikiwa askari. Amen. I'm leading kanisa kuomba kwa ajili ya maaskari wote wale na wafanyikazi wote wa serikali na wafanyabiashara wote na walioajiriwa, ya kwamba mwaka huu hakutakuwa na watu watamwaga damu yao bure pasipo na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba innocent blood haitamwagwa. Hiyo inamaanisha aje? Mipango ya Al-Shabaab haitafanikiwa. That is our prayer request. Amen. Ya kwamba kile wanapanga, tunaingia territory zao, tunang'oa, tunaharibu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hayo mambo ni mambo ambayo tumekuwa tukiomba na Mungu atusaidie. Alafu then event calendar ya mwaka, because our theme is God ametuita for us to be the builders and repairers. So we are building and repairing kile chochote kilipotezwa na shetani. May the Lord bless you and be with you.
Amen. Can you clap for them? I was happy to hear that Obe also has worked. One of our late guy wrote a book, The Small Nation. Family, inasemanga The Small Nation. Familia yako, anasema ni dunia. Because when you have a husband and children, the husband has a need, children has a need. As a husband, wife, by the way, a lot of needs with the women. Nywele, nguo, chakula, mafuta, a lot. You see now, praise God. So it is a small nation.
So welcome to the small nation, brother. And we shall pray for you. May God be with you. You all right? Good. I can see that church is full here. Coordinator, all right? Sunday school teacher, IT. So I was like, if anything happened here, the internet, the IT is here. We shall be safe. Praise God. So that church is fully represented here. I will call the church later on, kuwaomba kwa hiyo request. Okay. Continue, build and repair. Nguo yako ikirarua, si unapelekea kwa tailoring ifanyike. We are torn apart. Ukiona mtu, she is going through or he is going through. But the only thing that will make you to stand ni neno za Mungu. So with those on 9 March, yeah, 9 March, right? Yeah, not 9 March and next week, unafaa kwenda huko. You will learn a lot, something that will help you in your life. Praise God. Ethiopia Church. Ethiopia Church is called Evangelical Ethiopia Church. Wale wajui, tunakwanga hii ni maombi kila mwezi, second week in every church. So we try to find out wale wamekuja to join us here. Kama Ethiopia Church bado hata wanaendelea maombi. Pastor Peter, Oti Church, karibu. And members wale walikuwa na tembea na Pastor Peter, usimame ukuje hapa, jina yako na mahali unaomba.
Yes.
And prayer request.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu Bernard Matuko Mongoti, mimi ni mzee nimeokoka. Yesu asifiwe. Mungu amenibariki na bibi na watoto wawili malaika. Yesu asifiwe. Tena mimi ni mtu wa mkono wa Pastor Peter na tena ni mtu wa intercessory wa kanisa hivyo polisi.
Thank you. Clap for him.
Ya Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya nafurahia sana hata kuwa katika mahali hapa huu mwaka. Ni baraka kuu kwangu na ninafurahia uwepo wa Mwenyezi Mungu kuona vile hii maeneo yako. Wakati tulikuwa tunasilipa hapa Kikenya, I was so happy. All of a sudden nimepata viatu imebadilishwa. Kuna jamaa mwingine aliingilia kuhoya akabadilisha sound kabisa, ikakuwa hali imekaa nyingine, na baadaye akapotea. Amen. So I pray that ya kwamba hiyo neema ya kukaa ikue, unajua ya kusiliki na anapotea. You guys mmetubariki sana, mmebarikiwa sana. Manake napenda waimbaji. Mimi sijui kuimba, lakini napenda waimbaji, na ni area ambayo inaweza fanya tukosane wakati nitaona kuna waimbaji, manake hakuna watu ambao huwa wanasafa kama wachungaji na waimbaji. Spend man time practice doing this and this and to make sure that ya kwamba wakati wa event kila kitu kiko sawa. Amen. So ni baraka na ninafurahia. Mimi huwa nasema kwamba huwa sibebangi prayer time, manake kila chochote ambacho nasema kwamba kabla hujaita nilisikia. Amen. Na nilijibu. Kwa hivyo huwa nasema kwamba kile Mungu anakusudia kufanya na Mungu anapokea sifa. Pale hivyo tunaendelea vizuri, tunaendelea na kubarikiwa. We have a lot of project pale na zinaendelea na kugrow. Amen. Tuko na project ya nini ya climate change ambayo ni sisi tunajifanyia kubadilisha mazingira pale kupitia one of our daughter ambaye anaitwa Beatrice Mweni, na tuko na nursery ya miti more than 200 imemea, iko pale. Tunashukuru Mungu na tumekuwa tukililia Mungu tupate maji, manake Nasi tuwe tunaweza kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna kando na hiyo miti yenye iko kwa nursery, kuna ingine tunaendelea na kukuza. Tumepanda mandizi mengine yamezaa pale, na tunashukuru Mungu. Hata wakati karibu tutakuwa na paipai pale, na Mungu ni mwaminifu. So hiyo ni mahali ambayo tunaweka tumaini kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba iweze kufanikiwa. Alafu lile jingine ambayo ni very very keen, it is to see the church of God live the holy life. Amen. Manake kama kanisa haitatembea kwa njia ya utakatifu, tutakuwa tunahubiria. Umeona mikutano ya nyani? Nyani wakikutana kwa mikutano yao haina chairman, anyone can be a leader. Amen. Naye kanisa likikosa utakatifu linakuwa namna hiyo. That is why mzinzi atapitia kwa mlango huu, mnyang'anyi ataingia mlango huu, msengenyaji atatoka pande hii, mtusiani kama kuna Kiswahili ya namna hiyo atatokea pande hii, na watu watakuwa viongozi. But that is my prayer ya kwamba Mungu asaidie kanisa, manake kuna kitu kimenichocha ya kwamba pastor kama mimi utainuka, haleluya, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, lakini tukutane na wewe mlango wa nyuma, tutakujua wewe ni nani. Amen. But it is not the church of evil, all the entire church of this region, ya kwamba Mungu atusaidie tukae maisha ya utakatifu, manake tumeitwa kwa sababu moja tu, ya kuhubiria maskini habari njema. Amen. Na lile lingine la mwisho ni kwamba tuko katika phase 3 ya ujenzi wa kanisa. Amen. Tuko katika phase 3 ambayo ni ya kufanya roofing. Phase ya kwanza tuliweka foundation na Reverend Kennedy, tukatoka pale tukakuja tukainua ukuta. Amen. Na tukajenga mpaka gable. Sasa saizi tuko katika hali ya kutafuta mabati. Amen. Na tunahitaji mabati moja moja piece 115. So naona our brother ambaye ni Dr. Mkutu kule nyuma. So ukinipatia hayo mabati nitatafuta vyuma na misumari kwa washirika. Hela sitasumbua watu kuitisha hizo vitu zingine. Amen. Lakini niko na baba hapa aliniambia kwamba nitaacha siku yenye nitamaliza ujenzi ndio kikapu cha pesa kitaisha kuitisha kwenye pesa. Amen. And that is how is it. Tumejenga na akaunti iko na pesa. Amen. Yeah, so wakati utaona ya kwamba nikikupigia simu ya kukuambia simama na mimi, usilenge simu yangu tafadhali. Manake nitakuwa ninakuhitaji. Na wewe wakati unanihitaji niite, mimi mwenyewe sitalenga. Amen. Ya, na ile jambo lingine ni kwamba tunatarajia kwamba last year tulikuwa na project ya kununua vyombo vya kanisa na tukafanikiwa kupata power moja na microphone moja, so tukabaki tukihitaji keyboard na microphone zingine pale, and also zile vitu ndogo ndogo za kubadilisha speaker. Kuna zingine zinahitaji repair, kama vile umesikia baba ya kwamba amesema ni wakati wa kujenga na kurepair. Amen. Na tunaamini Mungu ya kwamba zitafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwezi wa 6 huu mwaka, kama vile imekuwa desturi yetu kutoka last year, tutakuwa na revival. Tunaendelea na kuiombea. I'm looking forward also nipate mwezi wa 6 tutakuwa na revival. Amen. Also mimi ni mwinjilisti. Hata kama mimi ni mchungaji, niko na hiyo roho ya uinjilisti. So I'm planning that ya kwamba 3 times nitakuwa na mikutano ya nje. Amen. Last year Mungu ametusaidia tumepata 2, lakini mwaka tunaangalia kuona ya kwamba tupate at least.
Mikutano mitano ya kule nje. Hata ukipata mtu atuambie karibu tutembelee, tutatembea. Amen. So na Mungu awabariki. Also tunafurahia uwepo wa Mungu na Mungu awabariki. Kanisa la ACC. Mungu awabariki. Nimewaahidi ya kwamba nitakuja, nitakuja, nitakuja. Kaeni kusubiria, nitakuja, nitakuja. Amen. God bless you.
Thank you. Piga makofi. They were saying kwa nini jua ni kali hivyo, ni mambo ya climate change. Wanasema ukipanda miti iko mvua nyingi itanyesha, si ndio? So sometimes ukikuwa na maji hapa unaweka, but the good thing I can see even we tunang'ang'ana, kama Ogutu angekuwa iko tungeweka maji huko, lakini they were given a green light by mkubwa wa UNHCR. So ni vizuri nimemwona yeye hapa. Tutaweka maji hapa, ukikuja after 6 months utaona miti imemea huko. Praise God. Good. Presbyterian Church, Unity Church, tunakuja hapa D0 Church, D0 members, D0 Church. Members usimame, jina yenu. Karibu mama. Okay. Na kama uko na mkali ya kanisa kama individual na kama kanisa.
Tuko wamekuja.
Wale wa D0 usimame. Wa D0 you can stand up. Jina yako na mahali unaomba. Bas, kwisha. I know standing here is not easy. Kusimama mbele. Clap for them. Piga makofi. Tumebaki dakika chache.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Na mimi natokea kanisa ya UCCD 0. Jina langu ni Riziki. Mimi nafanya kazi ya ucaretaker hapa.
Thank you. Asante. Nimesalamia nyinyi katika jina la Yesu. Sijui Kiswahili na Kiingereza. Nimefurahi leo juu tumekula chakula vizuri hapa. Nimefurahi juu neno za Mungu ni muhimu sana, lazima tuende mahali neno za Mungu wanahubiri. Ndio maana nimetoka huko mpaka hapa, hata kama sielewi lugha, nimekuja hapa juu neno za Mungu. Sisikia vizuri, sijui Kiswahili na Kiingereza, lakini mimi nasikia na Mungu anajua. Kwa majina naitwa Mary, nimeokoka, naamini Yesu. Amen. Thank you.
Haleluya. Isim tai Mane Christopher. Isim tai Mane Christopher.
My name is Paul Mane.
So, Omar kena ke ma kun sabtas because I know في Arabic.
You know, you speak in Arabic. Ni Arabic ndio anajua sana.
بس تا ولا إنجليزي ده ما لسه أنا شافوه ما مشكلة ما حاجة اسمه.
Nimefurahi sana juu nimesimama hapa na nimefurahi kumwona nyinyi.
طبعا الناس بكده مثلا قال ميري أنا أقول في إنجليزي ولا ده عربي ده أنا أقول في حاجة أنا أقول.
People are wondering why am I speaking in the Arabic. That's the language that we speak.
So أنا سيرة في كنيسة UCC.
I pray in UCC Church.
أنا واحد دواء في جرام تاكين كده.
I'm one of the members there.
أنا ولا ما أعرف هنا قال في صلوات كده.
I didn't know if there was a prayer like this.
بس أنا جا بس أنا صور ولا أنا فأنا بس في برنامج practice.
I just came here for practice. Sikujua kama maombi ziko hapa, lakini nilikuja tu juu ya practice nikapata maombi inaendelea.
كمان أنا لقيت كمان ناس كمان كسكو ربنا.
And we thank God, God brought us here. Mungu ameleta sisi hapa.
So شكرا لكم شديد.
Asante sana. Piga makofi.
Praise God. Praise God again. So my name is Johannes William from UCC. I'm very glad to be here today. And also, Chairman John Molo, he was supposed to be here today. Also, as you see, we have few of our members here in the church. We promised to come here as many because we are just a few meters away from ACC. But due to one of our members who have lost their father, so their prayer is today, the morning prayer. They are praying today, so some of our members are there, they are at work. So that's why he sent the apology. I hope you accept the apology. And also, we need you to truly to pray for us. Since the beginning of this year, at the end of the year, then coming to 2025, we have been moving from one house to another house. And the thing that has been making people to move from one house to another house is just condolences, going to another house saying sorry, or whoever has passed away. So this thing has become something that which is strange. It has never happened among our people in the church. So we really need your prayers to pray for the people, especially most of these people who have passed away are not here. They are back in the country. So we need your prayers that whoever we have left behind will not be a burden for us that we have left them behind, but we pray that God will keep their life until we meet them again. Praise God. And also, it will be our prayer request. Now we are doing construction. We managed to finish with the roof, but so now we want to start with the walls of the church. So we need your support in prayers, and also in substances if you have. We will really love to have it. So we need your prayers to stand with us because building the church has not been easy. But just as Pastor Ken said that everything in your life you need God. So without God, whatever we have reached, we will not have reached. Praise God. So, and I've been blessed by the word of today. For those who came very late, just let me give you a brief, the title, You Need God in your life. Everything you do, you need God. So whatever you, even if you have a car, you don't have anything in your life, even if you have everything in your life, you still need God. Praise God. And also, we need you to pray for our instruments. The instrument that we have been using, they were bought, I think, around 2013 and 2012. So now those instruments are really down. Our keyboard, we have like 3 keyboards, but all of them, they are just spare parts. So our keyboardists are really trying to play the keys. They are trying to fix. Like one of my friends was trying to move the keys from another keyboard to another whole keyboard. So it's a survival mode. But we thank God. In that also they are learning a lot of skills. And as we said in the service today, everything has a purpose and everything has a meaning. We believe just like we ACC, they received the instrument. Even now they have their generator. We thank God for that. And also we believe that this last year and this year we have seen God is constructing churches. God is raising altars. And I've seen our brothers Muslim, they are raising their permanent mosque. Then I used to ask myself, what about us, the Church of God, the true Church of God? Why can we raise structures which are permanent that people will come today, will come tomorrow in the future, and they will say there was a church here in Dagahaley. Praise God. And also we need you to pray for Africa. As we have seen, we have war in Congo. And we have insecurity in many places, especially from even in my own country. As Pastor Peter said, like Pastor Peter John, he said now, like before yesterday, some about more than 40 people were killed because of cattle rustling. Now everyone has a gun. So if you have a gun, if you don't have a gun there, you cannot protect your cattle. So your livestock will be in danger. So you have to take a gun. And it's our culture for us to go into the next neighbor and take cattle. So it has been happening for years, but now it has become worse. Now it has come, now that time they were having arrows and mikuki, but now they have machine guns. And machine guns, you cannot escape away from it. You can be very far away from there, and someone can just look at you and shoot you from very far away. But before, you have to go to maybe 10 meters away from that person, then unarushia hiyo mkuki. Lakini sasa hii ni bunduki tu. Ni kama unalala, unakuua tu. So we need to pray for South Sudan. Also we need to pray for Kenya, as we have seen now the politics in Kenya are not really pleasing. People are divided. It's A lot of division, so we need to pray for this nation that God will unite Kenyans and people should not be divided. When there is division, there is no unity and there is no peace. Praise God. So I'm very happy to be here today. And also, we need you to pray for unity among the churches. As you have seen now, we have today we were supposed to be here from different churches, but some missed due to other issues. So this thing has really brought unity among the churches. Before, it's very hard for me to know Pastor Peter, to see him and have a service with him. For him, ndio ukuwe na service na yeye lazima uende kwa church yake. Ndio muabudu na yeye. Pia the same Pastor Ken, also from AB Church. But now we can move around as the leaders of the churches to go and pray. And as we prayed last prayer, the prayer of we did in UCC, it was reviving the altar. In that prayer, there was a vision, and it was saying that the fire of God has been restored back again. So you see, it brought the men of God have to come, a priest has to come to put a fire on the altar. So these prayers will ignite fire in every church. If your fire has gone down, the priest of God will come to your church. Like now you see, we are blessed with very men of God, whom some of you have never seen. I've never had a chance to hear Pastor Ken preaching, but I have a chance because of this communion that we have as churches of Dadaab. So we really thank God for that. So asante sana and God bless you.
Clap D0. Thank you. Ifo 2, there's one church there, and there are two. The other church is still, we haven't yet known, but there is a Presbyterian church. For those who have been on Facebook, you saw me went live on video. Wanajenga kanisa kubwa kuliko hiyo kanisa. Wameweka mabati juu, timbers. Inaitwaje timbers? Mbao. Yes. Wameweka juu lakini hakuna mabati. So nilienda live to fellow Christian, iron sheet is 1000 to 1200. Ukikuwa na mabati ni sawa. Waliweka juu na hakuna mabati. They just trust of the Lord. Praise God. All right? So, yeah. Yes, so they are requesting that. Wameweka mbao juu, hakuna mabati. Wanaomba nje. Even after we prayers, I can show you the video. I came and preached there. Tuliomba under the tree, sun, wind, but we need God in our life. In the midst of trouble, we need God. In our church, because this church will be the last one. Hello? Lazima they are the host. And our time is over, but hakuna shida. In our church, ECS, we have three projects. And number one, we are, when water comes, it destroys a lot of things. We have a watchman there. Pray for us. And then we have a fence. Tunataka kujenga fence. And then instrument. Tulikuwa nataka weka tile. Nilienda Ethiopia nikaona ni vizuri. We have to make a place of God kuwa sawa. But unajua pale mkono ni ngumu, hakuna pesa. But tuna trust God. Praise God. So we just said we want to do this because in every year tunakaa plan of the year. What are we doing from this month to this month, from this month to this month? Hata tutafanya aje ama yaje, lazima we have to put a plan. Because if you fail to plan, you have planned to fail. So tuna instrument tumesema pen is from now to March. Ni pens. We contribute 1,000 per family, 1,000 per family. Ikikuwa end of the month tunasanya, we put fence. From April up to August, December tunasanya pesa ya instrument. Tunatumia ile traditional boom, boom, boom. Ndio tunatumia na hiyo hakuna. So later on tutaomba nyinyi you come and teach us. Because pale South Sudan it is now that we are having this and down Kenya here. Those are the prayer requests. I will call the host of this church. I am the only one who came from there. Ambassador Church. Members, if you have any money to stand here, unaweza kusimama huko and the leaders come here. Members of this church, simameni wote. Members of this church, piga makofi. Very good. Very good. Wepers, the chairman and the pastor caretaker akuja hapa mbele na wengine wepers. Hello?
Kaeni chini. Asante sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natumai watu wa Mungu wako hai. Nataka nishukuru Mungu kwa wakati huu. Nakaribisha wageni wote ACC Dagahaley. Feel at home. This is a place where to be. Kwanza kabisa nataka nishukuru Mungu kwa ibada ambayo tumekuwa nayo. Imekuwa ibada nzuri na ya kujenga na ya kuinua. Mungu akumbariki mnenaji wa siku ya leo. Pia Mungu awabariki wale ambao wamesimamia mkutano wa leo. Hope we are not the same. That is my hope. Bwana Yesu asifiwe. ACC Dagahaley tuko wazima. Na pia we also have prayer items. Number one, nataka tushukuru Mungu kwa projects ambazo tumekuwa nazo last year. Mungu alitufanikisha tukafika mahali ambapo tumefika. Sasa ni wakati wenye tunaomba mtuombee ama mturudishie shukurani kwa Mungu. Number two, we are also praying that God to intervene for the projects that we are having this year. We have purposed ya kwamba tutakuwa na ya kwanza itakuwa next month. We are praying that God, Mungu afungue milango, tutakuwa na worship experience. Tutatuombea Mungu atusaidie, and we are inviting all churches from in Dadaab sub-county. Pastor Peter, as our leader, we are praying that you are also going to give this message to other churches. We'll be having worship experience probably next month. Tutapeana tarehe. Among other projects, we are planning to have a class or Sunday school. Tuombe Mungu atujalie, na pia construction ya kanisa, nini, nyumba ya mchungaji. It's one of our projects. We are praying that God to intervene. Tumesema tunahitaji Mungu. It will all be possible when we have God. Bwana Yesu asifiwe. Pia nimepata changamoto na ni changamoto pia kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Who has been our preacher today? Pastor Ken. Na yeye amesema ni anafanya kazi gani? Vile tu amehubiri hivyo, kibali ambacho Mungu amemhubiria hicho. Mimi naomba siku ya leo asimama tuombee kwa ajili pia security yetu ya hapa. Kanisa tumejenga ndani mwao, lakini kuja kwao kumekuwa changamoto kidogo. Mungu akusaidie uwaombee hii spirit ya kukaa tu. Najua Mungu amekupea neema. Unajua vile askari wanakaa, na Mungu akikujalia watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Apart from those ones, I also want to request that we also pray for in Kenya, our nation especially, so many people are learned, but they don't have jobs. And also for those who have jobs, we pray that there should be job security. Bwana Yesu asifiwe. Tuombee job security, and those who also who do not have jobs, Mungu awasaidie na awajalie. Hatutaki tuwaumize kwa mengi, tuko na machache hivyo. Mwisho kabisa, nataka nimalizie na tumekuwa na wakati wa maombi na kufunga kwa siku 21, na tulikuwa tunamalizia leo. Tunaombea, tunasema ya kwamba wachungaji wasimame watuombee tunapotamatisha kipindi hicho. Mungu azidi kutuinua spiritually na atuunganishe pamoja kama kanisa, tutembee pamoja ili sifa na utukufu zimrudie. Asanteni, barikiwe sana.
Clap for them. I think, praise God. Job opportunity. Wengine wanapata kazi na wasaidie mwenzao. Hello? You see, he has mentioned Na wengine wanapata kazi na wanasaidia watu wa nje na wasaidie family. You have to start it at home. Praise God. As I call the church leaders to come and pray for this request, I want to just emphasize on one thing. Ukipika December, sikia, hear this. Ukipika December, there are three angels. You know there are many angels, as he said. There are three angels that visit us in December. Two angels are good, one angel is bad. Number one, Angel Gabriel. Analeta neno, the good news. Number two, Angel Michael, to come and protect us. Angel three, Shetani. Hello? The Lucifer also visit us. You remember the history of Job? Meandering, he was moving. And you know, Satan is angel of death. So that's why you see in December many people are dying. Hello? Did you notice that? Umejua hiyo? Si inakuanga hivyo? Yes. So even one of a relative was telling me, nikipika December, I'm always sick. I said, nephew, we will be praying for you. Every year like that. Then I realized when I read the Bible, I realized these three angels are always there in December. So ikipika November hivi, piga magoti and pray for God. Hello? Did you hear this? You see, some of you tumekutana leo na hawezi kukutana tena. And God used a human being. Si ndio? God used a person. A soldier want to see a president, but he could not see. So he cried outside. Mtoto akakuja akasema, kwa nini unalia? Akasema mimi nataka kumwona president. Akashika mkono. Kupika malango akaingia up to presidential palace. Akasema, daddy, this soldier needs you. You see now? So going to heaven, someone will come and show you how to reach to heaven. God use people. Bwana asifiwe. Pastors, usimame hapa. Pastors, and those who came from the other churches, like you, you represent Bao. Kuja. D0, mtu mmoja akuja. Any other church I left out walikuwa hapa? Okay. Pastor Peter? Is not. Okay. Pastor Peter, utaomba kwa kanisa ya D0. D0. Bwana asifiwe. Nilifurahi kusikia jina yake. I always preach about name Riziki, Lucky, si ndio? I always preach about name Lucky. I think D0 wako na bahati kuwa na wewe Lucky. Utaomba kwa D0, pray for comfortable ule ame lost his father and the death that is happening in South Sudan, and peace in Kenya, and construction of the church and the instrument. Na amani kwa Kenya, Congo, Burundi, dunia yoyote. You'll pray for that. D0. Okay. Pastor Reverend Ken, you'll pray for this church. AP Church, ACC Church. Umeandika their request, right? Good. Aya. You'll pray for BYC Church, their request. This is how we do. Huh? We pray for each other. Sawa? So I'm trying to see what I've written so that I tell him and he pray for that. Yes, their request is a calendar event, expanding of church. Those are the things that I've written down. And you'll pray for AP Church, Pastor Peter. You'll pray. Uliandika request yao? Umeona? Pastor, yes, his church. Yeah, iko. Uliandika their request? Good, you'll pray for that. You will pray for the church. Okay, our request. And you'll also pray for Peter too. Peter Peter. Yes. Okay? 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. What happened?
Yeah, I'm praying for this guy.
He's praying for this church. Yeah.
Anauliza yangu itaombewa na nani?
Eh? Ni gani?
Yake.
Oh, Dadaab. Oh, thank you. I'll pray. Thank you. I'll pray for Dadaab Church.
Praise God. He's going to pray for Ikotu and our church construction and the instrument. And it is 2 minutes. Praise God. Kabla tujaomba, the pastors representative who are here, tukimaliza, we still have a meeting later on. Then we'll agree tutaenda kuomba when and which church again. So start. Tutaenda hivi. Peter, kuja hivi.
Let's believe as we pray.
You can stand up.
Simama, simama, simameni.
We agree together in prayer there. We agree together in prayer. Sasa tukubaliane kwa maombi.
Our Heavenly Father, we thank you. We pray over Regina, O God. Since morning, Father, we've seen your hand. As I stand, Father, I stand on behalf of the Church of People, Iko 2, then to Bethlehem Church Jesus Christ. Wamekuwa na ombi ya kwamba Bwana wangependa ikiwezekana ndani ya mioyo yao wakaweze kujenga makanisa, na pia Bwana wakawe na vyombo. Hakika kwa akili zao na kwa nguvu zao hawataweza, bali wanahitaji Mungu Bwana uwasaidie, uingilie kati, ukalete kibali Bwana kwa kazi zao. Ninaombea kibali kutokana nazo, Bwana Yesu Kristo ataweza kununua vile ambavyo vinastahili kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Ninaombea kibali Bwana, chochote kile ambacho wanachokiuza Bwana kikawe na kibali, kikawe cha kuinuliwa na kikawe cha baraka katika maisha yao, ili sifa na utukufu zikurudie wewe. Iwapo kuna muovu atasimama kuwagawanyisha wasiweze kuelewana, ili Bwana mapenzi yako yasitimie mahali pale, ninasimama kinyume, ninapangua katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana, wanakuhitaji jinsi ambavyo mnenaji amenena siku ya leo. They need you, God. Intervene in their plans, God, so that they can be successful. In the mighty name of Jesus Christ, I pray and believe.
Father, in the mighty name of Jesus, we glorify your name as we have gathered here this evening, Jehovah Jireh. We pray for Pastor Ken with the members in that church, Jehovah Jireh. You choose him and you use him as his vessel, Jehovah Jireh. We pray for the soldiers of this country, Jehovah Jireh. We pray for all security apparatus where Reverend Ken is a member of them, Jehovah Jireh. Protect them. You have talked about soldiers of God. You have talked about soldiers in Israel. May you protect them, Lord. We sleep peacefully. Tunalala vizuri, Jehovah Jireh. Juu kwa kazi yako, Jehovah Jireh. May you bless them and may you be with the people in this area in Dagahaley. May you protect the protection. We call your police to protect this land, to protect this police station in Dagahaley. As they are planning to construct church, they are planning also to build the accommodation of pastors. And on 9th March, there will be a conference, Jehovah Jireh. May you lead us. The road construction is going on, Jehovah Jireh, from here to the border of Somali. May you bless them and bless the heart of the people who contribute money and protect those who will be on the way. May you touch the heart of those people, Lord, and the people who are going to do evangelism, Jehovah Jireh. May you be with them, Jehovah Jireh. Anything they have asked and anything we have asked here, answer us, Jehovah Jireh. As you said, knock and it shall be given. And you have said in Jeremiah 33, ask me and I will give it to you. We ask you in Jesus' name, we do believe and pray. Amen.
Let's believe and pray. Heavenly Father, King of Kings, Lord of Lords, we come before you, Lord Jesus Christ. We seek your mercy, O Lord. We seek your favor. And we seek your blessing, O Lord. Lord, we come before you with our request, O Lord, for the Dadaab International Worship Center, O Father.
Oh yes.
We pray, O Lord Jehovah, Lord, that you may remember your sanctuary, O Lord.
Oh yes. Ndio Mungu.
Lord, as they have already started the construction, my Father, I pray, Jehovah, that you may open the doors, O Father, of finances, O Lord, as they complete the second phase, my Father, Lord.
Yes, Lord, provide for them, Lord. God, you are the source. God,
We pray in the name of Jesus Christ, O Lord, that they're going to intervene, O Lord, they're going to open the doors of heaven, O Father.
source of all provide.
The Lord, we pray, O Lord, my Father, that resources shall come from north, south, east, and west, my Father, Lord. Your people will not lack anything, my Father, Lord. As you have given us this year, Lord, from last year and this year, my Father, Lord, the altars are being rebuilt, my Father, Lord. We pray, O Lord Jehovah, the church of Dadaab, O Lord, shall be rebuilt, O Lord. The church shall enlarge its gate, my Father, Lord. It shall go beyond, my Father, Lord. We pray in the name of Jesus Christ, my Father, Lord, for this year, my Father, Lord, that the event calendar, my Father, Lord, that you shall intervene, O Lord, my Father, Lord. That this year, O Lord, my Father, Lord, shall be a year of glory and honor, my Father, Lord, upon Salvation shall reach unto them, my Father Lord. That this building that are being built, my Father Lord, the homes that are being built for you, my Father Lord, shall be built, shall be filled, O Lord, by those who are outside, O Lord. Those who are in darkness, O Lord, shall be brought back to light, O Father. And Lord, we pray and we trust you. In Jesus' name.
O God Almighty, Father, we worship you and glorify your name. Everlasting Father, we come before you and present the church of Ifo, Lord, that before your presence, Father, as they continue constructing the church, my God, the altar that they are raising for your own glory, Lord, in Ifo, Father, we pray that it may continue speaking great words to the people of Ifo, my Father.
Oh yes.
I pray that Jehovah God Almighty, you are going to give them the grace of giving toward the construction of the church, my Lord, towards, O God Almighty, the preaching. Father, I pray for the servant of God in this altar, my Father, that, Lord, you are going to increase his grace and love for you, my Lord, that he is going to give the word from you, my Lord, to those so that the people may know you, Jehovah God. See how, Lord God Almighty, in his heart, you've given his love of evangelism, Jehovah God. I pray that, Lord, you are going to continue giving him the word of the day every minute, and every person who comes to the church, oh God, you are going to enable him to preach the word, oh Lord God Almighty. We pray, Father, for the project that they are undertaking in Ifo. Father, it is for your own glory. Due to the climate change, oh God, that is affecting so many countries in this world, Father, we pray that you are going to bless this project. They are going to be able to shine in this place, oh God, that this region may know that planting of trees is one of the work of changing the climate, oh God. And you are going to give us the grace to keep on planting more trees and, Lord, to supply trees to even other places. Lord, help people to know that Jehovah God, it is your obligation to take care of the environment. Father, we ask you, Jehovah God, to bless them as they undertake this noble task. Father, in the name of Jesus, for the revival that they have in the month of June, Jehovah God, we commit this unto you, O God Almighty. This revival meeting, Jehovah God, we bless it unto your able hands, that Jehovah God, your church, O Father, may be prepared, O Father, that Lord God, everyone may be righteous, righteous before you, Jehovah God.
Yes.
Let holiness, God Almighty, be part of our life, that we may be able, God Almighty, to come in your presence in righteousness, O God.
Yeah. Yes.
You have given us the grace, the forgiveness of sins. When we come to you, calling upon your name, you are ready to hear us and heal our land. Lord God Almighty, we pray that this revival will be heard and it will turn the whole of this region. Many people will come to you. Many people will know you in this region of Dadaab, that Jehovah God, the churches may get united and that there will be great greatness in your word. Father, also I pray for his mission as an evangelism, O God Almighty. He is planning to have outreach missions, O God, to many places.
Yes.
God Almighty, I pray that you provide for him the needs, the resources that are required, O God. Ile kitu inahitajika Bwana kwa hii kueneza injili yako Mungu, umeweze kuwezesha mtumishi wako Bwana kueneza neno lako, tuende pamoja Bwana kwa umoja na utakatifu wako Mungu.
Ndio.
Give us the grace, O God, to do this outreach. Let everybody know you, O God. Let all people in this region know you, O God. And I thank you, Father, for this meeting that Jehovah God you've given us, that you are able to bless us. I praise and worship you, Jehovah God. And it is in Jesus' name, Lord, we pray, trust, and give thanks.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakupa sifa na heshima, manake ni zako Bwana.
Ndio Bwana. Oh yes.
Nasema ya kwamba kila jambo tendeka kwa wema. Na Bwana, wakati kama huu ninasimama kwenye mwanya kwa ajili ya kanisa la Jiziro ambayo Bwana wako na programu za kufanya kuendelea na ujenzi wa kanisa. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunaomba ya kwamba Mungu, wewe ndio unayepeana, ya kwamba kile chochote ambacho kinahitajika kwa ajili ya kukamilisha ule ujenzi kiko mikononi mwako Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maanake unasema ya kwamba hata ungekuwa na njaa ungetuomba chochote.
Eh.
Bwana, ng'ombe maelfu zilizo milimani mali yako. Na Bwana Jehova Mungu ishao milele, tunaomba kutoka kwako ambayo ndiye unayepeana, na tuna imani ya kwamba Mungu utapeana Materials za kufanya ujenzi ule ukamilike, ya
Ndio.
Yes.
kwamba hiyo madhabahu ni mahali pako.
Yes.
Wakati Suleimani alisimama Bwana na akakujengea madhabahu, akaiweka wakfu na akasema ya kwamba hii itakuwa nyumba ya maombi, watu wakija pale wapate kupona.
Ndio.
Huu ni mwaka Bwana wa kujenga na kufanya repair. Na Bwana, tunaamini ya kwamba kanisa la Minziro Bwana litaweza kukamilika kwa kujengwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 The name of Jesus.
Bwana, ninaomba ya kwamba yule aliye na pesa ya simiti akalete, yule aliye na pesa ya mchanga akalete, yule aliye na pesa ya rangi akalete, yule Bwana aliye na pesa ya tiles akalete, yule aliye na pesa Bwana Jehova ya maji akalete Bwana, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo.
Ndio. Yeah. Kwa haraka. Kwa wepesi. Yes, Lord. In Jesus' name.
Yule Bwana Jehova Mungu aliye na pesa ya ubayo Jehova akaweze kuleta, manake tunataka all those resources ili Bwana tukakamilishe nyumba yako.
Ndio. Baba.
Na Bwana, kama vile ulisema ya kwamba katika kitabu cha Hagai ya kwamba tunakuimbia kwa kukaa kwa nyumba nzuri na tunakosa kujengea nyumba nzuri Bwana.
Ndio.
Baba Mungu wetu, tumeepuka na tukapata ufunuo ya kwamba we need to build a new church, a new altar, my Father.
Ndio.
We need to repair a altar of you, Jehovah God. Mungu wangu, ninaomba ya kwamba hiyo neema ya ujenzi ikazidi kuzalisha matunda kwa utukufu wa jina la Yesu.
Yes. The name of Jesus.
Ninaomba ya kwamba katika hii kanisa Bwana, kuna ndugu ambayo wamepoteza familia zao Bwana, wakikuwa na desire ya kuja mahali hapa, lakini Bwana wako pale wakilia Bwana, wakiomboleza kwa ajili ya mpendwa wao.
Comfort them. Wafariji. Ndio. Yes.
Bwana, ninajua kwamba baada ya kumaliza pale Mungu watatawanyika, lakini wewe ndio mfariji mwema.
Ndio. Ndio.
Neema ya kufarijika kwao, neema ya kufarijika kwao katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Na kama vile Bwana wameshuhudia ya kwamba from since last year December wamekuwa Bwana wakitembea nyumba baada ya nyumba kwa sababu hili jambo.
Yes. Ndio. Ndio.
Mungu wangu, maandiko inasema ya kwamba na utaondoa mauti katikati ya watoto wako.
Yes. Yes.
Bwana, ninakataa kuanzia sasa iwe kuna mkono wa ibilisi katikati ya hii familia Bwana, kule katika familia zao Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. We rebuke the spirit of death in the name of Jesus. Hiyo roho ya mauti iondoke.
Ninajua kwamba wewe ni Mungu ambaye uliye mwaminifu Bwana, na uliye na uwezo Bwana wa kufanya revival katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai.
Leta uhai, uhai upatikane. Yes. The name of Jesus. Yes.
Bwana, there is no distance in your prayer.
Yes.
Jehova Mungu, tukiwa hapa tunaweza ponya ile nchi, hiyo roho Bwana ya mauaji, roho ya wizi na kunyang'anya mali.
Ndio. Yes.
Kuanzia sasa Mungu naweka kikomo.
Yes.
Ninaomba ya kwamba mfalme mwema ambaye uliye mwaminifu, sababisha jambo mfalme, difendisha Bwana, tofautisha Bwana wale ambao wanafaa kuona silaha na Bwana wale ambao ni raia wa kawaida.
Ndio. Yes. Yes.
Kuanzia sasa Mungu ninabadilisha furaha, machozi kuwa furaha katika hiyo nchi, na wale ambao walio pale Minziro, ninakataa roho ya machozi kwao katika jina la Yesu Kristo.
Yes. The name of Jesus.
Asante maanake unatupenda Bwana.
Yes.
Kuna jambo ambalo wanalilia kuona ya kwamba wanapata vyombo mpya Bwana Jehova Mungu shao milele.
Wape.
Tunaangalia, unaangalia nia na nia yao Bwana ni kuwa na vyombo vya kukuabudu wala sio kutukuza ulimwengu. Bwana, wewe ndio unayepeana hizi vyombo. Ninaitisha kwa imani, ninaitisha keyboard kwa imani, naitisha drum set kwa imani Bwana, naitisha mixture kwa imani, naitisha microphone kwa imani Bwana, naitisha hata speaker kwa imani Bwana, naitisha crossover katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. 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 The name of Jesus.
All required, my Father, instruments za kufanya ala za muziki ziwe sawa Bwana, zishoke kutoka kwako Mfalme. Inuliwa Mfalme, anafunika kanisa hili na damu ya Yesu, ya kwamba roho ya mauti Bwana, kama vile Hezekia Bwana aliweza kuondoa kile chungu, mauti kwenye ile chungu Bwana Mfalme, hiyo familia tunaondoa mauti katika hizi familia na katika hii nchi Bwana.
Ndio. Yes.
Asante hata kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya na zile nchi jirani, nchi za Afrika Bwana. Mfalme, tunahitaji amani.
Yes.
Mfalme mwema Jehova, kule DRC tunaona kile kinaendelea Bwana.
Your peace. Your peace.
M23 my Father, naona ya kwamba kila watu wanavuta kwao ya kwamba wanaweza, wako na vile wana ujasusi, Lakini wewe ndio mfalme wa amani. Tunapokuita mfalme wa amani, unachucha amani yako. Bwana, ninaomba umoja kwa hizi makabila Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mgawanyiko Bwana, ninatangaza haina mamlaka. Kila roho ya mgawanyiko Baba, ninatangaza ya kwamba haipo tena. Ulisema ya kwamba Mungu ishao milele, oh my Father, wale wanaokutumainia ni kama mlima Sayuni ambaye Bwana Jehova Mungu ishao milele ndio makao yako, mfalme mwema.
Ndio.
Ninaomba ya kwamba hizo nchi zikaweze kupata amani na zikapata amani, amani ya umilele katika jina la Yesu.
Oh yes.
Zile resources ambazo zinafanya watu wapigane kule, mfalme Bwana Jehova, wapatie neema ya kugawana resources zile kwa amani katika jina la Yesu. Na wale wanaotumika kama daraja Bwana Jehova Mungu kuleta vita katika ile nchi, kupora mali ya ile nchi ya Kongo na zile nchi zingine, Bwana Jehova Bwana ukaweze kuziondoa, ukaweze kuondoa hiyo maroho Bwana, hiyo mali itawabariki, itakuwa msaada kwa nchi zao. Ninaombea hata Southern Sudan pamoja na Sudani ya kwamba Mungu ishao milele, hizo mifugo wako nazo Bwana Jehova zitakuwa ni za kuwafaidi. Roho ya wizi na unyang'anyi tunaiondoa katika jina la Yesu. Roho ya hasira haina nafasi juu yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ni asante hata kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, viongozi wetu kama wanaotuongoza wa Excellency William Samoei Ruto ambaye ni president wetu, mfalme mwema. Wewe ndio unayepeana hekima Bwana katika viongozi. Ezekiel 47 maandiko inasema kwamba na ile mto ile chemchemi ya maji ilipotoka mahali ilienda Bwana ilitumbukia baharini na maji ya bahari ikapona.
Yes.
Bwana Jehova Mungu nakushukuru, manake State House itapata uponyaji kutoka katika kanisa.
Yes.
Bwana Jehova, viongozi wa serikali kuu watapata uponyaji kutoka kwa kanisa. Na mfalme, ninatangaza ya kwamba wapatie hekima na busara.
Yes.
Naombea Bwana viongozi wa upinzani wa Excellency Stephen Kalonzo Musyoka na timu yake mfalme, let allow them my Father kutetea ile haki ambayo ni haki, na kule Mungu ambaye wanaotumika ni kwa njia ya kishetani Bwana kuongoza vitu ambavyo zinafaa. Bwana Jehova, naombea hekima na uitishie hekima mfalme, our county government my Father.
Yes.
Jehova, ninaombea serikali ya ugatuzi mfalme, kila resources zinaingia kwa ugatuzi kwa ajili ya kutengeneza mambo yanayofaa. Bwana Jehova Mungu, zikafanya kazi kwa njia inayofaa. Mambo ya pesa ya umma kuingia katika mifuko ya watu, Baba, ninatangaza ya kwamba Mungu umenipatia mamlaka. Jehova, na ulisema ya kwamba mambo ya hekima na ya kiungu uliwanyima wale waliona wako na ujanja, ukatupatia sisi Bwana Mungu.
Ndio. Yes.
Ninatangaza ya kwamba anyone ambaye anatumika Bwana kuchukua mali ya umma kuweka kwa mfuko wake, Baba, ninaomba akasitapike katika jina la Yesu.
Yes. Wacha tupike.
Ninaachilia roho ya hasira Bwana Jehova Mungu ishao milele, yoyote ambaye Mungu ishao milele anatumika kupora mali ya umma, Bwana, tunahitaji mabarabara, tunahitaji maji, tunahitaji stima, tunahitaji masomo Bwana, tunahitaji kilimo katika wa county government.
Yes. Yeah.
Jehova mfalme, wale watakaoingiza pesa kwa mifuko zao na ni za umma, Bwana, wakasitapike kwa jina la Yesu, na Bwana zikarudie na zikafanye kazi na ustahili.
Yeah. Wacha tupike. Yes.
Bwana ni asante hata kwa ajili ya barabara ya kutoka Nairobi kwenda Liboi, mahali ule mradi ulikwama, iwe ni maroho yalikwamisha, ninatuma revival, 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 revival pale Monica, revival kutoka Madogo, revival kutoka Lango, revival Akaraburu, revival kule Atihalana, revival kule Selelo, revival kule Bogere, revival kule Dadaba, revival kule pande ya Kulani, revival mpaka Liboi, katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. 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 Yes.
Kila maroho yaliyoinuliwa ya miji kuzuia barabara ile ikaweze kuvunjika katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu.
My Father and my Lord, the Lord of my Father, I claim our way.
Yes. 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 Yes.
Ninaendai barabara yetu katika jina la Yesu.
Ndio.
Roho ya ubinafsi inayezuia hiyo barabara, wale wanaotumika kama mdaraja, I put them under our feet in the mighty name of Jesus.
Yes. Ndio. Naikemea. Now. Yes. Under our feet.
Kwa jina la Yesu Kristo, haitasuilika, haitasuilika.
Yes, Lord. Ndio. Ndio Bwana.
Maandiko inasema ukamwambia Esau ya kwamba utakaa mtumwa wa ndugu yako until the time utahitaji, utavunja nira kutoka kwa shingo lako. Bwana, ninavunja nira inayozuia barabara hii kutengenezwa.
Yes. Yes, Lord. We break it in the name Katika jina la Yesu.
Navunja ile nira. Nimekataa kuwa mtumwa kutembelea barabara ya murram.
Jesus' name.
Nimekataa, kama kanisa tumekataa.
Ndio.
Itaandamwa na stima, itaandamwa na maji kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Baba, pokea sifa.
Yes.
Ni kwa Yesu tunaomba na kuamini.
Unaweza kufanya.
Shalabada.
Una.
Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya nionayo.
Tumwambie tena.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa
Ndio.
Shala.
zaidi ya niombavyo.
Mara ya tatu tumwambie.
Unaweza kufanya,
Oh, una.
unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Akatos. Matande.
Baba Mungu wetu uliye mbinguni sana, tumeinua mikono yetu mbele zako, manake neno lako linatuamrisha katika Timotheo ya kwamba tuinue mikono yetu mitakatifu na tukuabudu.
Oh yes, Lord. Ndio Bwana. Oh yes. Oh yes.
Tunakupa sifa na utukufu Bwana, manake Bwana wewe haubadiliki Jehova.
Oh yes.
Ulivyosema Bwana lazima itatimia.
Oh yes.
Wewe sio mwanadamu ugeuze kile ulichokinena.
Oh yes.
Na Bwana, siku ya leo tuko na shukurani sana, manake kanisa hili la ACC Bwana wako na ushuhuda ya kwamba wewe ni Mungu anayetenda, wako na ushuhuda ya kwamba ni Mungu anayefanya.
Yes, Lord.
Walikutegemea mwaka jana kwa project za kununua instrument na kufanya mambo mengine, na hakika Bwana uliwatimizia.
Oh yes.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Pokea sifa zote. Oh Mungu wangu ni asante.
Thank you, Lord.
Mwaka huu Jehova Bwana, kama vile Daudi alipata ushuhuda kupitia dubu na simba alipowaua, wakati Goliathu alipokuja alikuwa na ujasiri mkubwa.
Oh.
Kama kanisa la ACC wako na ujasiri mkubwa, wako na imani Bwana kwa ajili ya mipango ya mwaka, project ambazo ni za mwaka, wana imani ya kwamba kabla ya Disemba Bwana yote itakuwa imetimia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes, Lord.
Mungu wangu, kuna worship experience kama vile inavyoitwa Bwana, wacha hiyo Bwana ikadhibitike. Naomba resources zote Bwana zikaweze kupatikana. Ninaomba Bwana ukawasaidie the planners of this event, give them special wisdom and grace, ya kwamba hawatachoka siku zote. Pesa zinazohitajika, Lord, you are the provider. Provide for them, our God. Provide for them, our God. Facilitate them, O dear Master. Supply for them, O King of Glory, in the mighty name of Jesus. Baba, ni asante Mungu wetu, manake Jehova wako na nia mzuri kama yule mwanamke Mshunami, wakati alitambua kuna mtumishi wa Bwana, akapata nia ya kujenga nyumba ya mchungaji. Kama kanisa wako na nia njema ya kujenga kanisa la mchungaji, Bwana wanakutegemea wewe kwa ajili ya resources. Bwana Mungu wangu utawapatia, ndoto yao itakamilika Baba, maono ya kanisa itakamilika katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, naomba Jehova ya kwamba mradi huu Bwana, kama vile Musa ulimpa maono, hata wao umewapa maono. How I pray, oh God, that there be a provision of personnel, that there be a provision of resources, ya kwamba hii nyumba ya wachungaji na pia Sunday school, mfalme Baba, watakamilisha kwa jina la Yesu. Wako na ushuhuda hii nyumba Bwana uliwapatia resources na wakajenga Baba, hivyo kama vile ilivyotendeka mwaka huu itatendeka zaidi Bwana, ya kwamba Mfalme mwema Jehova, wewe usiyeshindwa, ninakushukuru manake Bwana Baba wako na ombi hata kwa ajili ya ndugu zetu maofisa Bwana Baba Jehova, ninawaombea nikiwa mmoja wao Bwana, kama vile ulinibadilisha Jehova, wewe uliyenibadilisha, ninakuita siku ya leo kwa niaba ya ndugu zangu walio pale nje, wengine wananisikia, ninawaombea neema ukawabadilishe Bwana, wakageuke Bwana, wakuje wakutumikie Baba, kama vile Gideoni alikuwa anafanya kazi ya ngano, kumbe hakuwa anajielewa, yeye ni chombo cha dhamana kuokoa Israeli. Ninajua wengine wako pale na wao ni vyombo wa kutumika. Baba, naomba malaika wako akawaguze siku ya leo, akawaguze siku ya leo, akawaguze siku ya leo, akawaguze siku ya leo. Baba, kutana na wao Jehova, na Bwana wakikuja hapa, sifa na utukufu ni zako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, tukiwa kama kanisa tumeungana pamoja kwa ajili ya taifa letu. Kuna watu wako na kazi Jehova, tunaomba security ya hiyo kazi, tunaitisha security ya hiyo kazi Baba, hali ya kuvutwa futwa ovyo ovyo Baba, tumeicancel kwa jina la Yesu. Bwana Mungu wangu, you are our security Baba, kuwa security ya kazi zetu, kuwa security ya biashara zetu, kuwa security Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamesoma, wengine wanaendelea na kuhangaika, tunawaombea sasa, milango iliyofungwa, I open them now. Nimeifungua sasa, nimeifungua sasa kwa jina la Yesu. Milango ya kazi ikafunguke siku ya leo, ikafunguke siku ya leo, tukiwa na imani kama kanisa, hiyo milango iliyofungwa tumeifungua sasa, kazi ikapatikane kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante Mungu wetu, manake wamekiri wamekuwa katika mahali ya maombi, wamekuwa wakiomba siku 21 na leo ndio wanashuka Bwana, kama vile ilitendekea Musa wakati alipokuwa anashuka, utukufu wako ulionekana. Naomba utukufu wa Mungu ukawavike, naomba utukufu wa Bwana ukawavike, kama vile wanatoka mlimani, let there be God's glory. Wacha utukufu uonekane, uonekane kwa kazi zao, uonekane kwa mwaka wao, uonekane kwa huduma hii, uonekane kwa kila mmoja, uonekane kwa wote Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea pia neema hiyo ya maombi, ya kwamba hiyo siyo mwisho. Hizi siku 21 siyo mwisho, bali Bwana ni momentum. Wapate momentum ya kuendelea, wapate momentum ya kuendelea, wapate momentum ya kuendelea katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba kila mwezi Bwana wapatie hiyo neema ya kwamba either first week or the last week watakuwa nafunga na kuomba katika jina la Yesu Kristo. Wasaidie Bwana, kama vile unasema nitamimina roho wa maombi na roho wa neema. Baba, hiyo roho ikawe juu yao, ikawe juu yao, ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante, manake unasema kwa imani, kwa imani, kwa imani, pasipo na shaka tutaongelesha milima na tutaing'oa. Sasa Bwana, tunasimama kwa niaba ya mji huu wa Dadaab. Hii mlima na pepo ya dengue fever tunaikamata sasa, tunaikamata sasa katika jina la Yesu. Tunaing'oa na mizizi yake, tunaing'oa na mizizi yake, tunaing'oa na mizizi yake.
In the name of Jesus, in the name of Jesus,
Si dakika moja ung'oe hiyo mlima, si ufungue kinywa chako dakika moja, ng'oa hiyo mlima ya dengue fever.
in the name of Jesus, dengue fever has no dengue.
Lord, we uproot it now. We uproot it now.
Magonjwa ya dengue fever
We uproot it now. In the mighty name of Jesus. Ya kwamba hii mlima ya dengue fever tumeing'oa, iondoke, tumeing'oa na mizizi yake katika jina la Yesu Kristo.
juu ya mji wa We God if unity in unity against this thing.
Baba, ni asante, manake wewe ni muweza yote. Washirika wetu, hata community hii Baba, iko safe, haitakuwa affected tena na hii gonjwa la dengue fever. Nimeitisha moto wa Mungu ukachome vini vyake vyote, ukachome hii spirit yote, ikateketee kwa jina la Yesu. Watu wetu hawataangamia. Roho ya mauti ninaikemea, ikaondoke katika jina la Yesu. Baba, ni asante, manake wewe ni Mungu mwema na wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu ishie milele. Baba, ninaomba umoja wa kanisa. Jehova, nimeomba umoja wa kanisa. Mungu wangu, roho ya udini ninaikemea, ninaikataa siku hii ya leo ya kwamba roho hii imefunga watu wengi, imefunga watu wengi Bwana Jehova, kama muungano wa wachungaji na kanisa tumeikemea kwa jina la Yesu. Na Bwana, tumeamua ya kwamba mwaka huu tutatembea na umoja, tutaomba kwa umoja, tutakaa na upendo wa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema ya Bwana katika hekalu la Hagadera, hekalu la Alijuguru, hekalu la Liboi, hekalu la Dadaab International Worship Center, hekalu la Every Church, hekalu la Episcopal, hekalu la Ifo tu Bwana, hekalu la Ifo Polisa, hekalu la Ethiopian Church, hekalu la hapa ACC, hekalu la D0, hekalu la Gulani Bwana. Baba, tunaomba the unity of purpose, tunaitisha unity of purpose, tunaitisha unity of purpose katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba hakuna atakayeachwa nyuma. Leo tumekubaliana Bwana, in this prayer movement, oh God, as long as these churches are here, tunaenda sisi wote, tunaenda sisi wote, tunaenda sisi wote katika jina la Yesu Kristo. Maroho ambayo hutumwa ili ilete division tumeikataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante, manake wewe ni Mungu mwema na wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, naomba neema ya pesa katika hii madhabahu. Nimeitisha neema ya pesa kwa hii madhabahu. Jehova Mungu wangu, you are the provider. Kile wanachotaka Jehova, najua ya kwamba maandiko inasema pesa pia hujibu maswali mengi. Baba Jehova, ninaomba ya kwamba kutakuwa na faithful tithers in the name of Jesus. Kutakuwa na faithful givers in the name of Jesus, ya kwamba the work of the ministry haita stuck katika jina la Yesu. Tumeomba Bwana Jehova uwasaidie na uwainue Bwana. Ninawabariki wote, kazi ya mikono yao ninatangaza baraka, natangaza baraka katika jina la Yesu. Baba, ni asante, manake umesikia maombi yetu. Wakati Bwana Jehova tunaenda, tumejiachilia mikononi mwako. Nafunika kila mchungaji na kila kiongozi na washirika wote waliokuja. I cover them with the blood of Jesus. I cover them with the blood of Jesus. Ya kwamba they will not regret of this day. But Father, this day, oh God, it is the day of their transformation. It is the day of their lifting. It is the day that God you have raised them, oh God, in the mighty name of Jesus. Uinuliwe na utukuzwe, manake wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa zote na upokee utukufu. Ni kwa jina la Yesu tumeomba.
Ili ya agano hili tutasema may the grace
Of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Go in peace.
Amen. Kidogo tu. Bwana asifiwe. It's also good to understand tuko na viongozi watatu in this movement. Amen. Mimi the in charge. Na pia tuko na Reverend Peter Ajang, alafu Reverend Babu akiwa ndiye kiongozi pia, tunasaidiana na wao. So na iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii ni maombi tu. Wewe umesikia kitu kingine? Si ni maombi na neno? Hivyo ndivyo iko. Amen. So may God bless you na Mungu atende mema.
Thank you.
Naona huyu
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. God bless you.
Najua tumekuwa hapa viongozi wanapokutana, msiende nyumbani. Mama kanisa ni kama anataka kuwaona, alafu mnasalimia mama kanisa ndio uende. Tangulia kusalimia mama kanisa ndio uende. Amen.
Thank you. Sawa sawa, asante.